Anaambiwa akilawiti anakuwa tajiri.
Yes.
Maana kila alichokisikia amekileta kwenye matendo, anakifanyia kazi.
Yes.
Yes.
Alafu watu mnapoteza muda, mnasema mafuta, chumvi, maji.
Hey.
Hamna adabu.
Amen. Amen.
Kuna mambo ya msingi
Oh yes.
Oh yes.
ya kuzungumza, ya kudili nayo.
Amen. Amen.
Sikizeni nikwambie.
Oh yes.
Sikizeni nikwambie.
Amen.
Sikizeni nikwambie.
Amen.
Hakuna mtu mkubwa kuliko serikali.
Oh yes.
Yes.
Serikali ni kubwa kuliko mwanadamu.
Amen.
Kuna watu wanabaka watoto shuleni, watoto wanapotea, watu wanapotea, watu wanalawitiwa, mapenzi ya jinsia moja, ushoga umejaa kila kona, hakuna anayezungumza.
Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Yes, Papa.
Adui kama naongea na watu hapa, watu wana demonstrate matendo ya imani ya kishetani.
Amen.
Yes.
Yes.
Mtu ameambiwa akibaka ananunua mabasi 200.
Yes.
Kwa nini asibake?
Jesus.
Unazungumzia maji, kitu maji. Maji watu wanaogea, maji watu wanayanywa, maji watu wanachambia.
Yes. Yes, Papa.
Yes.
Very true. Very true, man of God. Thank you.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Oh yes.
Takwimu zinaonyesha mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa. Takwimu zinaonyesha kwa mwezi wa 8 tu. Mwezi wa 8 zinatisha, takwimu zinatisha. Mimi ninayo takwimu, siongei kutoka hewani.
Amen.
Unaweza kukuta watu, mtu amesimama labda ni kiongozi au mwanasiasa anaongea kwa habari ya maji. Ongea kwa habari ya wananchi wanavyokuja kuangamia wewe.
Bring it a prophet.
Kwa nini usiongee?
Yes.
Wewe serikali ni mkubwa kuliko nabii anayefanya vitu vya ovyo. Wala haina haja ya kuongea naye. Ni kumkusanya kama karatasi na kumpeleka mahali anapotakiwa.
Amen. Yes.
Lakini kuna mambo ya muhimu
Oh yes.
Yes.
kwamba kizazi kinachokuja,
Oh, yes.
Mm.
sijui watoto wetu watakuwa wapi.
Amen.
Sikiliza nikwambie, Wakristo ndio hapo wamepigwa bao. Watu wana demonstrate matendo ya giza ya imani na wanakuwa matajiri.
Yes. Amen.
Naomba nisikilize kwa makini.
Yes.
Ninaongea nikiwa, sikiliza nikwambie,
Amen.
kuna nchi ambazo zimepitisha ushoga.
Amen.
Na kwa taarifa yenu, chama cha mashoga duniani ndicho kinachoongoza kwa fedha nyingi na utajiri mwingi duniani.
Jesus.
Hebu nikuulize, ukiwa baba wa familia na una watoto wako wa kiume wote wamefanywa wanawake, we baba, we ni baba, we ni mzuzu.
Zuzu.
We ni baba, we ni mzuzu.
Zuzu.
Mungu atuinulie watetezi.
Oh yes.
Amina.
Nasema Mungu atuinulie watetezi.
Amen.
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 Nasema Mungu atuinulie watetezi.
Amen.
Amen.
Listen. Mambo ya maji. Maji.
Yes.
Maji.
Amen.
Unazungumzia mafuta. Kila mtu anatakiwa afanye kazi.
Amen.
Unatakiwa kiamini, nenda kapasue mawe.
Oh yes.
Nenda kachimbe udongo.
Yes. Yes.
Nenda kalime mboga.
Yes.
Nenda kaendeshe bodaboda.
Yes.
Nenda kafanye kazi.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sio kuamini tu afu unatembea kama mlenda, unamsubiri Bwana. Wakati unasema unamsubiri Bwana, kumbe Bwana anakusubiri wewe hapo.
Oh yes.
Aha.
Amen.
Yaani unasema mimi namsubiri Bwana.
Imani yako lazima uingize kwenye matendo.
Yes, amen.
Ukiamini fanya kazi.
Oh yes.
Kuna mahali wengine wanasema kazi na sala.
Oh yes.
Kuna masemitele yameandikwa kazi na sala. Yaani fanya kazi usiache kuomba. Endelea kuomba, fanya kazi.
Oh yes.
Endelea kuomba, fanya kazi. Endelea kuomba, fanya kazi.
Teach me.
Oh yes.
Yes.
Hakuna muujiza wa ghafla.
Amen.
Wewe sio kunguru.
Amen.
Hata kunguru inampasa kwanza aruke.
Oh yes.
Aende mahali penye mzoga ili akale.
Amen.
Oh yes.
Amen.
I don't know kama kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Kuna vitu vinaendelea duniani leo.
Amen.
Vitu vizito. Sema vitu vizito.
Vitu vizito.
Watu wanaacha kuviongelea vitu vizito vinavyoendelea.
Amen.
Wanaongelea mafuta na maji.
Yes.
Hamna akili wote.
Amen.
Bring it up.